Kuisapoti Simba yetu.
Uwanja haujajaa, lakini pamoja kwamba wengine watano wanasema mlifanya kampeni na nini na nini, lakini uwanja haujajaa kama ilivyotegemea. Unadhani tatizo ni nini? Bado mashabiki baadhi hawajawa na imani kubwa kabisa na timu.
Na imani mashabiki ambao walikuwa wakitoka mikoani kuja hapa kwa ajili ya Simba wamekata tamaa, wakaona wasiharibu nauli zao, ila kwa game ya leo walioiona, na imani game inayofuatia hapa nyumbani watu watakuwa wengi sana. Matumaini yamesharudi kwa wana Simba, matumaini yamesharudi kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tuna imani sisi kama mashabiki wamerudi, na imani ya kwamba tutaendelea kufanya vizuri na mashabiki wataendelea kuingia hapa kwa Mkapa, tutakuwa wengi na popote tunapoenda na Simba, na imani mashabiki watakuwa nyuma ya wachezaji wa Simba, tutakuwa wote pamoja tukisapoti Simba yetu. Karibuni sana mashabiki, msikate tamaa popote mlipo, msikate tamaa. Hii ni Simba, ni Simba yetu sisi ambayo tunaipenda, tusikatie tamaa Simba. Simba imetuletea maajabu makubwa, tumemuua yule ambaye anasema kwamba ni mgumu. Sisi tumekuja tumemkandamiza magoli matatu 2-0. Naambieni hata kule kwao tulikuwa tunaweza kushinda, ila vijisu vilitembea. Nasema kwamba walibebwa mpaka kupata lile goli. Sasa nawaambia ukweli, hii ni Misa Msondo, Misa Msondo ndio imekuja kuamsha.
Bwana, dirisha dogo la usajili lipo sasa linaendelea. Unadhani kwa kikosi cha Simba kuna haja ya kuongeza wachezaji wengine?
Labda mtu mmoja tu pale mbele kusaidiana na Baleke. Mtu mmoja labda mbele kusaidiana na Baleke. Dirisha dogo, wachezaji wote wamekamilika, kila kitu, kila idara wamekamilika. Tukisema wabeki wamekamilika, tukisema pale katikati wakati umeme wamekamilika, viungo vyote wamekamilika. Onana usiseme huyo golikipa. Shwari, mambo vipi?
Kawaida.
Namshukuru Mungu.
Leo full shangwe, uwanja umerundima na shangwe.
Leo full shangwe, full shangwe, full shangwe, full shangwe. Leo Onana katufanyia jambo, leo Ayubu katufanyia jambo. Nasema hivi, leo man of the match ni Ayubu, man of the match ni Ayubu, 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 tutamuimba Ayubu, Ayubu, golikipa bora wa dunia.
Yule ambaye walisema kocha hawezi kutoka Uarabuni bwana akaja huku.
Nakwambia hivi, huyu ndio kocha ambaye tunataka sisi. Nawaambia kwamba hii Simba ndio tumetuletea matumaini makubwa wana Simba waliokuwa wameshakata tamaa. Sasa hivi tumekuja kwa kasi mpya na nguvu mpya.
Ndio walisema Onana mmepigwa.
Nakwambia hivi, Onana bado yupo hivyo sana Simba. Bado tunaye sana Onana. Onana alikocha. Onana alikosa kocha mzuri, kapata kocha yake mzuri. Onana anatuletea matunda mazuri. Nawaambia ni kweli, Onana ni mchezaji mzuri, Ayubu ni mchezaji mzuri.
Bwana, Simba ina wachezaji wengi sana.
Ndio.
Kanuti leo hakuwepo kwenye mchezo kutokana na kadi. Pengine kulikuwa na pengo lake lolote leo?
Hakuna pengo, hakuna pengo lolote. Yaani unapozungumzia Simba, Simba ina kikosi kipana brother. Simba ina kikosi kipana. Simba inahitaji kocha tu mzuri kama huyu. Huyu kocha uliyempata mzuri, basi ujue kwamba kocha huyu mzuri tunaye sana, tunaye sana huyu kocha ambaye atatufikisha nchi ya ahadi, na huyu kocha atatupeleka sisi fainali, na fainali sisi lazima tuende. Mimi nawaambieni ukweli, kwa Simba hii tunahitaji fainali. Fainali.
Nataka kusema mnapita robo finali, mnafuzu, mnaingia nusu.
Robo fainali sizungumzia kwa sababu robo fainali ni sehemu ambayo tumeizoea. Sisi tunataka tupite robo fainali.